Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram bwana. Jana kwanza Esma aliweza kutuambia kitu kimoja kwamba kiukweli kitu ambacho yeye anakiona kwenye ugomvi wa Gigy Money pamoja na Mojay, yule mke wa Mojay hakupaswa kabisa kuingilia ile issue, sababu yule mwanamke yale mambo hayamuhusu. Yule mke wa Mojay, hayo mambo ya Gigy Money pamoja na Mojay hayamuhusu, hakupaswa kabisa kuingilia hiyo issue kwa sababu haimuhusu. Na akasema pia kwamba ikitokea ameolewa kwenye familia ambayo akakuta kuna mgogoro kama wa Mojay na Gigy Money, yeye hawezi kabisa kuingilia hilo swala kwa sababu anaelewa kwamba bwana, haya mambo hayanihusu na sielewi chanzo chao ni nini mpaka kuja kugombana na walipatana vipi mpaka wakazaa na mtoto na nini. Kwa hiyo atakaa kimya, atakuwa ni mshuhudiaji tu, lakini hata ongea lolote kuhusiana na ugomvi wa mwanaume wake pamoja na mwanamke ambaye alizaa naye. So ukiachilia mbali na hilo ni kwamba Esma Platnumz tunafahamu hajaolewa bado, na sasa hivi naona anakuwa anazungumzia sana mambo ya kuolewa lewa, olewa lewa sana. Sasa bwana Esma kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kusema kwamba leo bwana, kipindi amelala usiku ameota kwamba bwana ameolewa, na katika kuolewa kwake hajaolewa kama mwanamke wa kwanza, kaolewa kama mwanamke wa tatu. Unaona bwana, mwanamke wa tatu. Na manake tunaelewa kwa Msizwa aliolewa kama mwanamke wa ngapi? Wa tatu pia I think. Yeah, aliolewa kama mwanamke wa tatu na ndoa ikaenda ikamshinda huko na akawa amerudi. Na sasa hivi pia anasema kwamba eti amelala akaota ameolewa na mwanamke wa tatu. Ameolewa mwanamke wa tatu. Sasa anasema kwamba baada ya kuota hivyo aliamka akakemea sana. Akasema Mwenyezi Mungu, kama ni kweli haya ni maono yangu, basi ni bora tu mimi nisiolewe, nibaki tu kuwa mtazamaji, kwa sababu ndoa ya mimi kuwa mke wa tatu sitoweza. Esma anasema kwamba nyie, nimelala leo nimeota nimeolewa mke wa tatu tena, nikastuka, nikakemea, nikasali tena, nikamuuliza Mungu wangu, kweli maombi yangu ya siku, maono yangu ni mke wa tatu kweli? Bora nije kuangalia maghorofa marefu kama wa kwangu peke yangu nimekosa. Bora nije kuangalia magorofa marefu kama wa kwangu peke yangu nimekosa. So hii hapa Esma anasema kwamba nimelala leo nimeota nimeolewa mke wa tatu tena, kwa sababu mara ya kwanza aliolewa mke wa tatu na sasa hivi tena anasema kwamba nimeota eti nimeolewa mke wa tatu tena. Nikastuka, nikakemea, nikasari tena na tena. Pia nikamuuliza Mwenyezi Mungu wangu, kweli kabisa maombi yangu ya usiku, maono yangu ni mke wa tatu kweli? So hapa Esma ni kama vile anamuuliza Mwenyezi Mungu, kweli inawezekana usiku alikuwa ameomba kwamba Bwana Mwenyezi Mungu nipe ndoa na mimi nistirike kama wanawake wengine, kwa sababu Esma inavyoonekana ni kwamba anatamani sana hata kuzaa pia, anatamani kupata mtoto mwingine, anatamani, na anasema kwamba anatamani sana kupata mtoto wa kiume. Taraji kila siku anasema anataka mdogo wake na nini. Kwa sasa hataki tu kuzaa bila ndoa. Kwa maana yake inaonekana waga anasali usiku, anasali, ana nini, anafanyaje? Na anasema kwamba so maombi yangu ya usiku, maono yangu ni mke wa tatu kweli? Kwamba Bwana nimeomba ndoa na Mwenyezi Mungu ananionyesha kwamba mimi natakiwa niolewe, lakini ni mke wa tatu kweli? Anasema kama ni hivyo bora niendelee tu kuangalia magorofa. So inavyoonekana ni kwamba labda mambo ya mke wa tatu anayaogopa sana, ndo yasije akamtokea hata yale ya Gigy Money, ya yule mwanamke ambaye ameolewa na Pettimani, eti ameolewa na Pettimani, ameolewa na Mojay, jinsi ambavyo sasa hivi anapambana na Gigy Money, mtu ambaye hata sie mwanamke mwenzake. Do noma kweli, noma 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 kweli. Jamani, tuangalie hapo video za Gigy Money kama Esma alivyosema kwamba yeye bwana hawezi kuingilia ugomvi kama huu wa Gigy Money pamoja na mwanaume ambaye amezaa naye Mojay.
kama akibahatika kuolewa na akakuta kuna migogoro kama hizo.
Huyo kazi nenda. Eti wa polisi wananifuata ni moja. Moja inakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafikiria sasa siende sasa polisi anibebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, ni njoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka nawe vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una akio.
Hebu ingia
Hujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo ya
Cheka. Cheka.
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi ni afisa polisi niko kwa ofisi ya mkoa wa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kuna kesi imefunguliwa matumizi mabaya ya mtandao hapo.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB. Warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Kuiti.
Njoo, tulia hapo. Gigi.
Nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Ambwe na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda sasa hivi polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa ishu ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa unatuhumiwa kwa ishu nyingine?
Amepiga. Mimi natuhumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyu.
Wewe Gigimani?
Sijui mnalipwa hapa na mimi Gigimane kweli. Na huyo alonishtaki ni moje.
Gigimani. Unaitwa nani? Gigimani eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yako. Wewe sinaona kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Ah, mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi kwenye matusi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi. Wewe umeolewa na mimi.
Twende kwani uniambia
Nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Usiniingize hivyo, nitakuwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda sio labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
namchukua, yani wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Wewe unaenda na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu umeolewa umeolewa. Kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo unafikiri? Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe? Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afisa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao.
Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe. Mtoto wa kike mwenzie baba yake. Yaani huyo Gigi yule mwenye panic nilikuwa.